Ad-darsul khamis wal khamsun, darasa ya 55. La budda, hapana budi, an ta'lama almar'atu, kujua na kufahamu mwanamke, anna talaba talaqi, kwamba kutaka talaka, kuomba talaka, biduni sababin, bila ya sababu yoyote ya kisheria, la yajuz, haifai. La budda, hapana budi, an ta'lama, kujua, kufahamu, almar'atu, mwanamke, anna talaba talaqi, kwamba kutaka au kuomba talaka, biduni sababin, pasi na sababu yoyote ya kisheria, la yajuz, haifai. Kuomba talaka pasi na sababu yoyote ya kisheria haifai. Sababu inazingatiwa ya kisheria, eh? Sio sababu za kidunia za kikawaida, hujakatiwa kijora, hujanunuliwa lenzi adasati na wewe ukawa mzuri, basi omba talaka. La, huo ni ujinga na upuuzi, eh? Sababu za kisheria ndio zinazozingatiwa. Mume haleti matumizi, vikao vimefanyika, hasikii, hajirekebishi, dhiki ndani, watoto wanakondeana, njaa kali, unaomba talaka urudi nyumbani. Hiyo sababu ya kisheria, hasimamii wajibu wake, sawa. Lakini sababu ambazo si za kisheria haramu. Wa fil hadith, na katika hadithi Mtume anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaq, atakayemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, pasi na tatizo lolote, min ghairi ba'sin, pasi na tatizo lolote, hakuna tatizo lolote la kisheria ambalo linapelekea wewe aombe talaka, lakini yeye akaomba talaka. Ayyuma mraati, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaka, atakayemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, pasi na tatizo lolote, hakuna shida yoyote inayozingatiwa inayoingia akilini ya kisheria, hakuna, akaamua kuomba talaka ili aachane na mume huyo, faharamun alaiha raihatul janna, basi ni haramu juu yake harufu ya pepo. Hatoingia peponi wala hatopata harufu yake. Ndo maana yake. Ikiwa harufu tu ni haramu, je, kuingia ndo mimbabi au la? Maneno haya yametoka katika mlango wa tahdid, kutisha na kumgombesha mwanamke asiombe talaka ovyo. Haitakiwi pasipokuwa na sababu ya kisheria, sababu yenye kuzingatiwa. Mtu akaamua tu kuomba talaka, pengine kuna mambo madogo madogo ya kidunia ye hayapati, wenzake wafanyiwa huko na waume zao, na yeye anaona bora na mimi nataka, mumeo hana uwezo huo, kona hapana, tuachane, bora nitaenda kuolewa na Juma atanipa. Pengine kasikia huyo Juma sijui huyo nani sijui ana pesa, anaona kule huduma zangu zote nitazipata, vijora nitakata kwa wakati, sijui kitu gani nitapata ndani ya muda. Kwa anaomba talaka kwa huyu bwana ambaye hana uwezo mzuri wa kumkatia hayo mambo anayotaka yeye, anaenda kuolewa na mwingine. Ni haramun alaiha raihatul janna, ni haramu juu yake mwanamke huyo harufu ya pepo. Kinachotakiwa ni asabru, subra, uvumilivu katika mambo ambayo si lazima wewe kuyapata ndani ya ndoa. Fanya subra, fanya uvumilivu, wewe kumbushia yale mambo ya wajibu, mambo ya kisheria, huduma za ndani, unapata kula, unavaa hivyo hivyo, tofauti na watu wengine, lakini wavaa, watoto wako wanakula, wanavaa katika hali za kawaida. Basi vumilia, hayo mengine utaenda kuyapata huko peponi insha Allah. Kila mmoja Allah amemkadiria maisha yake. Maisha ya watu hayapo sawa, Allah ameshaika hivyo. Wengine watakuwa juu kiuwezo, wengine watakuwa katikati, wengine watakuwa chini. Ikiwa Allah amekukadiria maisha yako wewe na mumeo yawe chini, huwezi kuyapandisha hata ufenyeje, huwezi, kwa sababu hakuna anayeweza kuzidisha riski yake hata kitu kidogo. Huwezi. Ulichoandikiwa kukipata ndio hicho hicho. Uolewe na tajiri, uolewe na maskini, hutopata katika riski isipokuwa Allah amekuandikia, ndio hiyo hiyo, haizidi wala haipungui. Kwa subra katika ndoa, usiwe machokodo. Kila ambacho kiko kwa wenzako katika vitu vizuri vizuri, basi na wewe wataka mumeo akufanyie, si sawa.
Wala haifai kuomba talaka kwa vitu hivyo tafiha, kwa vitu ambavyo ni duni kabisa. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih. Kisha akasema shekhe, walil asafi, na kwa masikitiko, fa inna ba'dha nisai, hakika baadhi ya wanawake, tatlubu talaqa, wanaomba talaka, liasbabin tafihatin jidda, kwa sababu zilizoduni mno. Walil asaf, na kwa masikitiko. Shekhe anawasikitika kusikitikia wanawake hawa pumbavu. Ndio wepi hao? Anawataja hapa wasiojielewa. Fa inna ba'dha nisai, hakika baadhi ya wanawake, tatlubu talaqa, wanaomba talaka, kuachwa, liasbabin tafihatin jidda, kwa sababu zilizoduni mno, sababu duni kabisa, sababu ndogo kabisa. Kisikilizwa, he, mbona umekuja na talaka? Na mwaka wa 4 mume wangu hajanitoa out, na kaaje na yeye? Ndio sababu wa kuomba talaka hiyo. Si hujui mji, out hanitoi, vijora hakati kwa wakati, sijui kitu gani. Huu ni ujinga. Out ndo nini? Kwani huli, huvai wewe, hausomi dini yako? Out ya kusaidia nini? Usipotoka out utaenda motoni siku ya Kiyama, au ndo tiketi ya kwenda peponi? Huu ni ujinga wa wanawake wengi, vitu duni tu basi vinawatoa katika ndoa yao. Wengine wanahadaliwa tu huko nje kwamba toka hapo, njoo huku nitakupa kila kitu. Unatoka unaenda kule, huna unachoambulia. Kwa huku umeachwa na kule haujaolewa. Tamaa, kuna wanawake wana tamaa. Tamaa ni mbaya, muache tamaa wanawake, msiombe talaka kizembezembe hivi. Ama ikitokea sababu ya kisheria sasa, kwamba hii ni sababu sheria yenyewe inakubali hapa mimi niombe talaka, omba talaka, omba talaka. Ikiwezekana hatoi talaka, jivue. Uislamu umekufungulia huo mlango kwa kuepusha madhara, na kinachozingatiwa zaidi katika mambo ya dini. Babako kakuozesha mtu haeleweki katika dini yake, hana swala, hana darasa, mlevi kama yeye hamna, mtu ala mirungi, mvuta bangi. Ile kuacha swala tu wenyewe imetosheleza kwa huyu si mume, hata kama halewi bana. Mtu haswali huyu si mume kwa kukaa naye kabisa. Anatakiwa apewe nasaha, aikwe vikao, ashauriwe mara nyingi. Ikiwa zaidi ya hapo sasa hasikii la muadhini wala la mwenye kuteka maji msikitini, hasikii lolote, basi huyu si mume wa kukaa naye, omba talaka. Hujapata mume hapo hapo, unajidude tu unakaa nalo ndani, kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe utakuja kuingia kwenye makosa. Yeye hakuhimizi na kitu, uweza ukakosea, asikwambie lolote, kwa sababu wewe mwenyewe hana hiyo mambo ya dini. Uweza usiswali, asikwambie lolote, kwa sababu mwenyewe haswali. Au watoto hatilii umuhimu wa swala, wala hawezi kuwachapa kwa sababu ya mambo ya dini, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo kwenye mambo hayo kabisa. Na ukija ukathubutu wewe mke kumchapa mtoto haja swali, ndio siku atakayokupiga kipigo cha mbwa koko. Apiga mtoto kwa sababu hajaswali, mbona hunipigi mimi sasa? Kwani mimi naswali? Haya, utasemaje mke hapo? Una jawabu? Huna. Sasa ya nini kufikia huko? Huyo si mume asiyeswali, si mume huyo. Kwanza kwa kauli yenye nguvu, hasa asiyeswali si Muislamu. Kwa hiyo wakaa na mtu ambaye si Muislamu, ni kafir, wala naye kitanda kimoja. Anatakiwa apewe nasaha, abadilike, aanze kuswali zaidi na zaidi, nasaha, kumwitia watu tofauti ambao unahisi atawasikia na atawaelewa, wazazi wake, maustadhi, mashehe, wazee wenye busara, waseme naye, lakini haelewi, omba talaka. Si mume huyo, hatoi talaka, unatakiwa ukajivue kabisa, utengane naye. Riziki yako haikufungwa hapo, usije ukahadaika kwa sababu ana mali, lakini wengine watoto, lakini tushazaa watoto watano, sasa watoto wataenda wapi? Si sababu ya kisheria hiyo ya kubakia hapo. Unanyanyasika kwenye dini yako kwa sababu ya mali, kwa sababu eti mumezaa. Kwani hiyo riziki imefungwa kwake tu? Ukitoka kwake unakufa kwa sababu huli tena, kwa sababu riziki yako iko kwake. La, kama riziki ipo ya kuolewa utaolewa na mwingine. Riziki ya kula haikatiki mpaka ufe bana. Muda wako upo hai, utakula, utakunywa, utavaa.
Lakini sio kukaa mtu wadhalilika na dini yako kwa sababu ya mume. La, hivyo hivyo sisi waume hatuwezi kudhalilika na dini yetu kwa sababu ya wake. Mke akishakata kamba akaamua yeye mguu na njia, hamsikilizi mume wala yoyote, kinachofuata ni talaka tu, aende kwao akazurure, sio azurure huku, kwa sababu majukumu yapo kwetu. Hivyo hivyo mwanamke, mlango huo upo, lakini pasi na adhabu ya kisheria ni haramu kuomba talaka kabisa, na unapata dhambi, haifai. Ad-darsu sadisu wal khamsun, darasa ya 56. Ad-darsu sadisu wal khamsun, darasa ya 56. Yahrumu ala almar'a, inakuwa ni haramu kwa mwanamke, an tusia dhanna bil akharin, kuwadhania vibaya wengine. Yahrumu ala almar'a, inakuwa ni haramu kwa mwanamke, an tusia dhann, antu kwenye tao teka dhamma, an tusia dhanna bil akharin, kuwadhania vibaya wengine ni haramu. Haitakiwi kudhaniana vibaya, kumdhania mwenzako dhana mbaya ni jambo la haramu. Kwa nini? Lianna al-asla, kwa sababu asili ya dhana huwa husnu dhann, ni dhana njema. Lianna al-asla, kwa sababu asili ya dhana huwa husnu dhann, ni dhana njema. Kwa haitakiwi kwa mwanamke na si kwa mwanamke vile vile kuwadhania wenzake na watu wengine dhana mbaya, ukamdhania mwenzako vibaya, haitakiwi, ni jambo la haramu, kwa sababu asli katika dhana ni kumdhania mtu vizuri, kumdhania wema. Usimdhanie vibaya na jambo lisilofaa, unatakiwa umdhanie wema. Lianna al-asla, kwa sababu asili ya dhana huwa husnu dhanni, ni dhana njema. Umdhanie mwenzako vizuri, hata kama kikawaida utaona mbona kama vile kanikusudia mimi, lakini mdhanie vizuri, mpe udhuru kwamba huenda ikawa sio mimi, kamkusudia mwingine. Ndiyo asli. Mpaka ikitokea sasa vile vijiulisho viambatanishi vyenye kuonyesha kwamba huyu kadhania hapa kwa sababu fulani, kadhania hapa kwa sababu fulani. Sasa kuna vitu qaraini, zile vijiulisho vinatia nguvu kwamba ni hapa wala sio kwingine, lakini kawaida tu hivi, la, usimdhanie mwenzako dhana mbaya. Qala ta'ala, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Baadhi, si zote. Hizo baadhi ndio hizo mbaya hizo, na hizo ambazo zibaki ni hizo nzuri ambazo huwezi kupata dhambi. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Dhana gani? Zile dhana mbaya. Mtu unapata dhambi kumdhania mwenzako vibaya, kumdhania mambo yasiyofaa, pengine kwa muonekano tu ukamdhania vibaya, yule itakuwa hivi yule, huna uhakika wowote, ni dhana yako tu na akili yako mbaya inavyokupelekea kuwadhania wenzako vibaya, haifai. Wasuu dhanni, na dhana mbaya, yufsidu alaqat, inaharibu mafungamano, wayusabbibu almushkilat, na inasababisha matatizo. Wasuu dhanni, na dhana mbaya, yufsidu alaqat, inaharibu mafungamano baina ya watu. Watu wanapatana vizuri, wanakaa pamoja, mambo yao wanashirikiana, kama ni kusoma wanasoma sehemu moja, wanafanya murajaa pamoja, lakini dhana mbaya inaweza ikaingia baina yao, yale mafungamano yale yakaharibika. Mmoja katika wale akamdhania mwenzake vibaya, kwa sababu ya dhana ile akawa hamshirikishi tena kwenye mambo, mambo yakaharibika. Wasuu dhann, na dhana mbaya, yufsidu alaqat, inaharibu mafungamano, wa yusabbibu almushkilat, na inasababisha matatizo. Ukishamdhania mwenzako vibaya, Ikiwa huna dini wala imani, itakusukuma wewe kulipiza ubaya. Wakati unalipiza ubaya unasababisha matatizo. Sasa umemfanyia mwenzako ubaya kwa sababu ya dhana yako tu mbaya, pengine amenikusudia mimi na wewe walipiza sasa, na pengine yule amesija kukusudia wewe, kwa nini ukanifanyia hivi? Na yeye hakubali, atakalipize kisasi. Mnazalisha matatizo. Asli ni dhana mbaya. Wa khasatan baina al-aqarib, na hasa hasa kati ya ndugu walio karibu. Wa khasatan, na hasa hasa baina al-aqarib, kati ya ndugu walio karibu. Dhana mbaya inaharibu zaidi kwa watu walio karibu, wenye ukaribu wa mafungamano na mahusiano, pengine mume na mke, baba na mwanawe, sijui kaka na mdogo wake, sijui shangazi, sijui na mama mdogo, yani hawa wenye mafungamano wa karibu. Dhana mbaya ikiingia kwao ndio inaharibu mno, athari yake inakuwa kubwa, inapelekea hadi kukata ukoo, kwamba familia ya fulani hawasemeshani na familia ya mtu fulani kwa sababu ya dhana mbaya tu. Na wengine wana dhana za kishirikina na imani potofu za nguvu za giza, kwamba itakuwa yule ndiye aliyemfanyia uchawi baba yetu yule, mbona macho yake mekundu? Pengine ni jamaa yenu, ni bibi yenu, na yule bibi ana watoto, ana wajukuu, nyie tayari mwamtuhumu kwa ubaya, jambo ambalo hamna uhakika, mnatengeza uadui baina ya watoto wake na nyinyi, baina ya wajukuu wake na nyinyi, hapo mtagombana baina yenu kwa sababu ya dhana mbaya, dhana potofu, dhana zisizokuwa na uthibitisho wowote. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wewe unamdhania mtu, mwite umuulize upate uthibitisho, ni kweli au ni fikra zangu tu? Atakwambia kweli, au ni fikra zako tu, mimi sipo hivyo. Basi ushapata uhakika, sio kumdhania vibaya na baadaye kuanza kumchukulia hatua. Yusabibu almushkilat, dhana mbaya inasababisha matatizo. Kwa msidhaniane vibaya. Mwenzako yote akifanya jambo lolote, kwanza mdhanie kheri, kisha mtaki kujua kwa nini ukafanya hivi, amekosea, sawa. Lakini kumdhania vibaya kwamba kafanya kusudi yule, ameniona, kumbe hajakuona maskini, amefanya kwa bahati mbaya. Wewe ukamdhania vibaya, ana chuki na mimi, hanipendi, ndio maana ukaanza kuunganisha matukio, ndio maana siku ile alifanya hivi, kumbe ndo alivyo hivi eh? La, usimdhanie, dhana isikupelekee huko, itawagombanisha. Ad-darsu sabi wal khamsun, darasa ya 57. Yambaghi ala almar'a, inatakikana kwa mwanamke antastamia lilmuhadarat annafi'a, kusikiliza mihadhara yenye manufaa. Yambaghi ala almar'a, inatakikana kwa mwanamke wa Kiislamu, antastamia lilmuhadarat, kusikiliza mihadhara annafi'a, yenye manufaa, mihadhara ambayo inanufaisha, mihadhara ambayo anapata faida ndani yake, mihadhara ya kielimu, mihadhara ya dini. Asikilize mwanamke. Allati, mihadhara ambayo taziduha ilman wa imana, itamzidishia yeye elimu na imani. Asikilize mihadhara hiyo yenye manufaa ambayo mwisho wa usikilizaji wake atazidi imani, elimu yake itakuwa, atayajua mengi ambayo alikuwa hayajui kupitia mihadhara. Asikilize mihadhara hiyo. Walwaqtu fihi muttasi'un lidhalik, na wakati ni mpana kwa ajili ya hilo. Walwaqtu fihi muttasi'un lidhalik, na wakati ni mpana kabisa kwa ajili ya jambo hilo la kusikiza mihadhara. Wakati mnao wanawake, sio kweli kwamba hamna muda, muda mnao, wakati huko mpana tu wa kusikiza mihadhara. Ima moja umekaa wasikiliza, au wafanya shughuli zako za ndani, unaweka mihadhara ya mashaikh na maustadhi ambao wanakubalika, wanafahamika, wana itikadi ya sawa, manhaji sahihi ya as-salafu salih, mihadhara ya kielimu yenye kuzungumzia mambo mbalimbali ya Uislamu wako. Una play audio, unasikiliza huku unafanya kazi zako, hukosi faida wakati mnao. Lakini wangapi wanafanya hivyo? Leo ukiuliza wanawake, tokea uanze kuumbwa wewe mpaka hii leo na miaka 30 na kitu au 20 na, au 40 na ushasikiliza mihadhara mingapi mwanzo mwisho na ukaielewa mingapi? Haifiki hata mitano. Kwa miaka 40, miaka 30 hajawahi kusikiliza muhadhara kamili hata mmoja. Bali wengine wakafanya mambo ya ujinga na upumbavu yasiyokuwa na faida, wakiweka miziki. Mtu afanya kazi zake za jikoni na mziki, wenyewe wanaita kazi na dawa. Hiyo nyimbo hiyo ndo dawa hiyo ya mliwaza. Anafanya kazi zake mwenyewe, anasikiliza nyimbo, asikiliza wasanii tofauti wa ndani na nje ya nchi, miziki ya sampuli tofauti. Mwenyewe ajiona hapo ndo kazi yafanyika vizuri, anapata ule mdadi wa kufanya kazi. Na wengine ambao wajitiatia udini hali ya kuwa si dini, ni uongo, wanaweka anashidi. Anashidi sio dini wala sio halali. Anashidi mwenzake ni nyimbo na mziki. Baba mmoja mama tofauti, anashidi na nyimbo, mama yao tu ni tofauti, lakini baba yao ni mmoja. Zote ni haramu, zimetofautiana tu ile namna, lakini zote hazifai katika Uislamu. Uislamu hauna anashidi bana. Hujakatazwa wewe kusoma au kuimba kasida zako mwenyewe unazijua, uliwe kusoma huko madrasa, au na anashidi zako nini, kasida zako ambazo wazisikia sikia sehemu nzuri tu, mashairi kwenye vitabu, ukasoma lamia, haia ambayo ndani yake kuna faida za kidini, hujakatazwa. Lakini kuweka sasa maanashidi haya au majimbo ya wasanii ni jambo la haramu, jambo la dhambi. Fungulia Qur'ani, utakuwa unasikiza Qur'ani, unafanya kazi zako. Fungulia mihadhara, mawaidha, fungulia darasa. Na darasa ngapi nyinyi? Nyingi kwenye vitabu. Fungua darasa zako, wasikiliza darasa, unafanya kazi zako. Lakini nyimbo, anashid hazifai, ni haramu. Wakati mnao, sikilizeni mihadhara ambayo itawanufaisha. Wa inna minal mu'sifi, anasema shekhe, na hakika katika vyenye kusikitisha. Wa inna minal mu'sif, na hakika katika vyenye kusikitisha, anna ba'dha nisai, ni kwamba baadhi ya wanawake, tudayi'u waktaha, anaupoteza wakati wake. Tudayi'u waktaha, anaupoteza wakati wake, abra mawaqi'i tawasul, kupitia mitandao ya kijamii. Baadhi ya wanawake utamkuta mmoja wao anapoteza wakati, anapoteza muda, abra mawaqi'i tawasuli, kupitia mitandao ya kijamii, kwenye ma Facebook huko, kwenye ma YouTube, kwenye Insta, kwenye sijui kitu gani, WhatsApp, TikTok, kila kitu yeye ajua. Anapoteza muda wake huko, masaa yanakatika mengi tu, muda mrefu, fi mutabaati tafihin wattafihat, katika kuwafuatilia wanaume na wanawake duni. Fi mutabaati, katika kuwafuatilia attafihina wattafihat, wanaume na wanawake duni. Duni mnajua manake duni ni kitu kisichokuwa na thamani, hakina uzani wowote katika sheria, hakizingatiwi kabisa, kitu dhalili. Sasa kuna watu kupitia mitandao ya kijamii kazi yao ni kuwafuatilia watu duni, watu wasiokuwa na thamani yoyote, wasiojielewa, wapumbavu katika jamii, kwa kisingizio eti tuwafuatilia filamu zao. Hao wenye kutaka kuekti filamu, wasanii wenye kuimba, hao wote ni attafihun wattafihat, wanaume na wanawake duni, hawana thamani yoyote hao katika Uislamu, ni watu dhalili mbele ya Allah, hawana wazni, hawazingatiwi. Wewe wa nini? Mtu hana thamani mbele ya Mola wake, wewe wamfuatilia wa nini? Kwa kuna baadhi ya wanawake wanapoteza muda kupitia mitandao ya kijamii, fi mutabaati tafihin wattafihat, katika kuwafuatilia wanaume na wanawake duni ambao hawana thamani yoyote, hawajitambui maskini, hawajielewi. Ndio maana wakaingia kwenye mambo hayo. Huwezi kumkuta mtu mwenye heshima anayejielewa. Mwenye heshima tu anajua ustaarabu ni nini, ukamwona kawa msanii, ukamwona kawa mwigizaji wa filamu.
Au ukamkuta yeye ni mchekeshaji, maana siku hizi mpaka kuna waigizaji filamu za vichekesho, huwezi kumkuta. Au kuingia huko, wengine wako wanafanya mambo ya umbea katika mitandao. Kuna watu kazi yao kuwafuatilia wambea mitandaoni tu, kwamba yule fulani kasemaje leo kuhusu fulani. Kwa hiyo anamfuatilia msanii fulani, mwingine anamfuatilia mchekeshaji fulani, mwingine anamfuatilia mbea fulani, kila mmoja anawafuatilia watu wake katika mambo yasiyofaa, mambo ya kipuuzi, ya kupoteza muda. Mtu anatia bando, anaishia kwenye mambo haya, hayana faida yoyote zaidi ya kuchuma dhambi, kwa sababu utaangalia mambo ya haramu, utaangalia wanawake wamevaa nguo lakini bado wako uchi, utaangalia wanaume sehemu ambazo wewe hutakiwi kuwaona, utaangalia mengine mapicha machafu kabisa, macho yenyewe macho yanaona aibu kutazama, lakini wewe yalazimisha yaone. Ni dhambi. Si sawa kuwafuatilia watu duni kama hao wasiojielewa. Ni watu wa kuhurumiwa hawa wasanii na waigizaji wa filamu na wachekeshaji, wako sehemu mbaya kabisa. Wewe Muislamu unayejielewa, wasikuchukue hawa akakupotezea muda. Waqad tamdhi alaiha al-asabi', Sheikh anasema waqad tamdhi alaiha al-asabi'u, na huenda zikapita juu yake mwanamke huyo wiki kadhaa. Waqad tamdhi alaiha, na huenda zikapita juu yake mwanamke huyo al-asabi', wiki kadhaa, yani wiki nyingi. Wahia, na hali ya kuwa yeye lam tastami' li ayati muhadharatin nafi'a, hakusikiliza muhadhara wowote wenye manufaa. Enza kupita mawiki hizi, wiki azisema shekhe pia kidogo, kuna watu inapita mwaka hajawahi kusikiliza muhadhara hata mmoja, miezi. Wengi wanaslimu na kujitia Uislamu wa uongo uongo na kweli, inapofika ile Ramadhani watajitia majilbabu ya uongo na kweli, watavaa mabuibui yao ambao hayafuniki hata nyayo, lakini bado mashado na rangi za midomo zipo, wajifunika vichwa tu. Hata hao watu duni, wasanii na wachekeshaji, na wao wafanya kusilimu kidogo Ramadhani. Sasa wengine wasilimu nusu kwa nusu, hawaachi moja kwa moja, badali ya kuacha kwamba huu mwezi mtukufu tupumzike, la, humo kwenye mwezi mtukufu waanzisha vichekesho vingine vya mwezi wa Ramadhani, vichekesho kwa ajili ya Ramadhani. Yani hii Ramadhani pia wameifanyia ni kituko sasa, ni sehemu ya kuingizia viewers katika akaunti zao za YouTube, wanaweka vichekesho maalum. Hawa watu duni hawana heshima na mwezi wa Ramadhani, hawana heshima na Mola wao. Kisha wewe unapoteza muda kuwafuatilia hao watu ambao wanaidhalilisha dini yako. Wewe unakata mawiki, miezi, huna muhadhara, wewe ni YouTube tu ndio maisha yako yote. Ni jambo lisilofaa. Takiwa wanawake wajirekebishe. Wanawake sana wameathirika na jambo hili, sababu afadhali wanaume utakuta wameshughulishwa kidogo na kazi, lakini wale ambao wako ndani, wanawake wamekaa, wana muda mrefu, wao wanaishi katika mitandao ya kijamii. Akitoka huku kaingia kule, akitoka kule kaingia huku, kila anapoingia ata comment, ata like, kila kitu atafanya pale, kisha aondoke ingie kwingine. Masaa anayakata, hana muhadhara, hana darasa, hana chochote. Hata watoto hawashughulikii, watoto wapigana huko, wengine wamejisaidia huko kwenye viti, yeye hana habari, yuko Insta huko. Watoto waeneza uchafu ukumbini kule, aja baadaye aanza kulaumu, kuwalaumu wadada wa kazi ambao pengine walikuwa wamepumzika. Wewe uko macho, upo na simu, watoto wawaona, wamsubiri dada wa kazi yaamke, kwa sababu simu imekushughulisha. Haifai. Tusikilize mihadhara tena ya mashekhe wanaoaminika wa ahlu sunna, sisikize watu wa bid'a, masufi, mahizbiyuna, mashekhe hao katika mataasisi. La, sikiza mashekhe wa ahlu sunna wanaofahamika mihadhara yao ya kielimu au darasa zao. Tafuta nakala yako ya kitabu, toa soft copy uwe nayo, kisha sikiza darasa zao, anafundisha na umekamata kalamu yako unasoma. Hili ni bora kwako kuliko kushughulika na mambo ya kucomment na kulike kwenye mitandao.
Hayatakuzidishia isipokuwa dhambi na ujinga tu. Ad-darsu thamin wal khamsun, darasa 58. Almar'atu al-aqila, mwanamke mwenye akili. Ukitaka kumjua mwanamke anayejielewa ni huyu sasa. Sasa jitazame, umo au humo? Almar'atu al-aqila, mwanamke mwenye akili. Tastashiru man tathiqu bihi, humtaka ushauri, hutaka ushauri kwa yule anayemwamini. Tastashiru, hutaka ushauri, man tathiqu bihi, kwa yule anayemwamini. Fil mushkilat, kuhusu matatizo. Fil mushkilati, kuhusu matatizo, allati, ambayo tatra'u indaha, yanazuka kwake. Mwanamke mwenye akili huyo humtaka ushauri yule anayemwamini kuhusu matatizo yanayozuka kwake yeye. Hajifanyi ana akili nyingi kusema sijui nitatue, la, ajua hili ni tatizo, basi anamtafuta yule ambaye ana uaminifu kwake, ni mtu anayemwamini, anaaminika hata kwenye jamii kuhusu matatizo yake, anamwelezea kuna shida hii, kuna shida hii, unanisaidiaje hapa? Basi anasaidiwa kutatuliwa ile mishkeli yake yote iliyotokeza kwake yeye, lakini sio kunyamaza kimya au kujifanyia na akili nyingi atatua mwenyewe, mwisho wa siku anaharibu. Si hivyo. Mwanamke mwenye akili hutaka ushauri kwa yule anayemwamini na kuaminika vile vile, fil mushkilat, kuhusu matatizo, allati, ambayo tatra'u indaha, yanazuka kwake yeye mwanamke huyo. Hutaka watu ushauri, hajifanyii tu mambo kwa ovyo. Watahdharu min ayi shakhsin, na huchukua tahadhari mwanamke huyo kutokana na yeyote ambaye, watahdharu, na huchukua tahadhari, min ayi shakhsin, kutokana na mtu yoyote ambaye, min ayi shakhsin, kutokana na mtu yoyote ambaye lam yu'raf bililmi wal hikma, hakufahamika mtu huyo kwa elimu na sunna. Kwa elimu na sunna, aweza kutafsiri kwa elimu na hikma. Hana elimu, hana sunna, hana elimu, hana hikma, yeye yupo tu, hana elimu wala busara yoyote. Sawa. Lam yu'raf, hakufahamika, bililmi wal hikma, kwa elimu na hekima. Hawezi kutaka ushauri kwa mtu namna hii. Mwanamke mwenye akili ana tahadhari, anaangalia hili jambo langu hili pengine ni la siri, hili sio kila mtu alijue, lakini limenitatiza, hukumu yake ikoje? Fatwa nitapata wapi? Vipi nitatoka kwenye hili janga? Sababu si lazima kueleza watu wote, wala si vizuri. Inabidi sasa amtafute mtu anayemwamini ambaye anafahamika kwa elimu na busara, amshirikishe kwenye kutatua shida yake. Sio yote unayemuona barabarani muda wa kuwa ana mvi, huyu mtu mzima itakuwa ana elimu, wengine watu wazima ovyo. Afadhali ya wewe hapo, unaweza kuwa na akili kushinda yeye, ovyo kabisa. Ana mambo ya ujana bado anaendelea nayo, si wa kushauriwa huyo, si wa kutakiwa ushauri mtu kama huyo, hata we mkubwa ana umri gani. Tafute mtu anaelewa mambo, ana busara, kasoma, anaweza kulifungua jambo na akalifunga vizuri likaisha. Hao ndo wakushauriwa. Alladhi yu'rafu bililmi wal hikma, ambaye anafahamika kwa elimu na hekima, zile busara. Liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, laisa kullu shakhsin, si kila mtu, yasluhu lilistishara, inafaa kumtaka ushauri. Liannahu, kwa sababu hakika yake, laisa kullu shakhsin, si kila mtu, yasluhu lilistishara, inafaa kumtaka ushauri. Sio kila mtu waweza kumshauri tu. Wengine utakapomshauri kumbe ni katika wale wambea. Atachukua jambo lako pale, atakushauri vizuri, atakupa ushauri mzuri, lakini friza lake haligandishi kabisa. Atachukua hayo apeleke kwa wengine. Unajua sijui udugu wangu fulani sikanifuata leo, kasemaje? Aanza kumwaga pale, habari zako zote zinamwagwa, kwa sababu hukutazama nani unamshauri. Hasa katika mambo ya kheri ndo makini zaidi. Wengine wana hasad, wana husda, Zinatokota ndani ya vifua vyao. Hawafurahii mazuri kwa wenzao, hawakubali neema fulani ibakie kwa wenzi wao, hawana subra hiyo. Kwa uwe makini kwenye kuwashauri watu, hasa mambo mazuri mazuri ya neema, hayo ndo kabisa. Wasije wakakutangaza kwa kufanyia husda, kwa kutafutia namna mbaya ya kukufanya ili ukose. La, uwe makini. Umepata zako, mchumba kaja kwenu, wamshauri shoga yako, nani? Najua nyumbani kaja mchumba, kumbe yeye mwenyewe atafuta mchumba, atafuta namna ya kupindua. Kesho na kesho kutwa unasikia ule mchumba kaghairi kwako, kaghairisha ndoa, hataki tena, mambo mabaya, mambo hajakaa sawa. Kumbe mwenzako ule mshauri kakuzunguka bana, kamfuatilia ule mwanamume mpaka kamjua, kamtia maneno, kakuacha wewe. Baada ya miezi miwili unasikia aolewa. Nani anakuoa? Mtu fulani. Ni yule yule, kwa sababu kuchagua wewe, nani wako kushauri? Sio kila mtu anafaa kushauriwa, na kuna mambo mengine wampelekea huyu, lakini mengine huyu huyu huwezi kumpelekea. Sio kwa sababu umempelekea hili basi yote umpelekee yeye, la, wamwangalia huyu kwa mambo haya afaa, lakini kwa mambo haya huku huyu huyu hafai, nitamtafuta mwingine. Wapo hao wengine kwa siri tu aweza kuitunza kweli, kama ni freezer analo hasa siri napeleka pale, lakini kuna mambo mengine ya ushauri, si siri, ushauri tu, basi hana ushauri mzuri. Si mtu wa kuchanganua mambo, simpelekei, nampelekea yule kule, yule ndo mtu wa kuchanganua, kichwa chake kinacheza, akili yake ni kubwa, lakini hagandishi. Kwa hiyo siri napeleka huku, ushauri napeleka kule. Sio kila mtu amwagiwa kila kitu, wengine waangalia nani unamwambia. Ad-darsu tasi wal khamsun,